Yangu ni furaha ya mama. Mama ameamua kufanya ziara kuzunguka mataifa mbalimbali, amefanya ziara Afrika, lakini ameruka nje ya nchi. Hii ni nchi na kila kiongozi ana future yake. Future ya mama ni kuimarisha demokrasia kama alivyoeleza. Hatuna pingamizi, na mimi kama mbunge naiona faida ambayo tayari tumeshaanza kuipata baada ya mama kuwa anasafiri. Tumekuwa na uongozi wa mama leo kwa takriban ya miezi 6. Jimbo langu pekee nimepokea bilioni 3. Yaani nimeshapokea bilioni 1 kwa ajili ya barabara, nimepokea milioni 500 kwa ajili ya barabara, nimepokea milioni 600, nimepokea pesa nyingi kwa ajili ya kumalizia, na sasa nimepata kituo cha afya kwenye hii hela ya tozo. Kwa hiyo nadhani uongozi wa mama tumpe muda. Watanzania tusiwe wepesi wa kujaji. Mheshimiwa Rais ana miezi 6 tu 7, tumpe muda afanye kazi. Sisi tunahitaji matokeo. Mimi binafsi na watu wangu hatuhitaji kujaji safari ya mama, hatuhitaji kujua mama yuko wapi. Tunahitaji kuona vyungu vya fedha zinajaa kwenye halmashauri ili niweze kurekebisha matatizo ya wananchi wangu na ahadi na utekelezaji mzuri wa Chama cha Mapinduzi. Mwacheni apige picha na rais wake kuonyesha furaha, mahaba yake kwa rais wake. Kuna tatizo gani? Yule ni Mtanzania mwenzetu, yaliyopita si ndwele. Maana hata hapa kuna watu wanagombana na mama zao na baba zao, baadaye wanasuluhisha. Kuna watu wamegombana na wake zao, wamepigwa usiku, lakini usiku unabembeleza. Mange Kimambi mahavyo yake, mahaba yake yamemwona, yaani amejisikia kwenda kupiga picha na rais wake. Nimpongeze sana kwanza Mheshimiwa Samia kukubali kupiga picha na Mange Kimambi. Mange Kimambi sasa ageuka aitangaza Tanzania kwa negative, kwa positive, sio negative. Kama umepata bahati ya kupiga picha na rais, kuzungumza na rais, pengine amekaa naye, tunamshukuru. Huo ndio uzalendo. Mnataka akimbiwe, amekuwa afisi. Ni sehemu ambayo wafanyabiashara wadogo wadogo na wakubwa na wawekezaji wa nje wanakutana kujadili jinsi ya uendeshaji wa biashara ya madini, na ukizingatia Geita ndo halisi chanzo cha zao la dhahabu. Kwa hiyo ni sehemu sahihi na maonyesho kwa kweli ni mazuri, watu wanaonyesha taaluma zao, watu wanafanya biashara zao, mama ntilie, kila sekta imeenea kwenye maonyesho haya. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwakaribisha Watanzania kuja kujifunza, kuona ni namna gani mambo yanavyoenda kwenye maonyesho yetu ya Geita. Humu ndani tunaonyesha teknolojia. Tunaonyesha teknolojia ya uchimbaji mdogo mdogo. Hatuonyeshi jinsi watu wanavyochimba, tunaonyesha tulikoanza, tulikuwa tunaoshaje dhahabu, tulikuwa tunachimbaje na moko, na sasa tuko hatua gani. Kwa hiyo maonyesho haya hayajabagua, ni wewe tu uje na kitu gani nataka kutuonyesha, kutushawishi ili tuendelee kuwa na teknolojia, kuitumia teknolojia ambayo wewe unaitumia unaona inatufaa sisi wachimbaji wadogo.